Hata majaji ni rahisi kuwapiga basi wakiwa mahakamani. Hii maanake unaingia tu unavamia katikati ya courtroom, hata ile iliyokuwa inaendelea wakati hakimu anaendelea na kesi, polisi wako bize pale na magwanda yao. Sasa sheria yetu iko very clear kuhusu eneo la mahakama na mwenye mamlaka ya kusimamia eneo la mahakama. Polisi watatoa ulinzi kama wameitwa kutoa ulinzi if it is necessary. Lakini nilichoona juzi, polisi ndio wamekuwa wa kwanza kusababisha vurugu. Kwa hiyo ambacho kingeweza kutokea, na mimi nawasihi mawakili, na nafikiri ilibidi ifanyike hiyo procedure mahakamani mapema iwezekanavyo, kwamba kwanza watambue, kuwe na utambuzi wa mawakili ambao watafika mahakamani, na secondly kuwe na utambuzi wa viongozi wakuu wa hivyo vyama ambavyo watafika mahakamani. Niwape mfano mmoja. Wakati wa kesi ya ile niliyosema ya marehemu Ditopile inaendelea, walimpitisha kwenye mlango ambao wanapaswa kupita majaji peke yao. Are you following? Kwa kiburi tu. Mlinzi aliyekuwa pale alipokuwa anawazuia, wakamvunja mkono polisi. Are you following? Of course walikuja kuipoza poza hiyo, sijui iliishia wapi. Lakini that was the greatest violation ya eneo la mahakama. Kwenye premises za mahakama nilikuwa nashangaa, polisi ndio anapaswa kujua kwamba mahakama imejaa au ni uongozi wa mahakama ndio unapaswa kusema pamejaa? Na kujaa maana yake ni nini? Kwa hiyo in my view, sitaki kuwasemea viongozi. Pale kwenye eneo la mahakama kuna mtu anaitwa judge in charge, lakini vile vile kuna msajili, naibu msajili. They are supposed to take action. Kwa sababu ile ilikuwa ni free ride as if it is an area wanaita no man's land. Na ikumbukwe nchi hii iliwahi kufunguliwa kesi against maafisa wa serikali, kesi binafsi. Hakuna kutetewa na wakili wa serikali au nini, unamfungulia yeye personal. Lakini ingine ni kwamba clearly walichokifanya in my view, sijajua nani alikuwa wa kwanza kuanzisha, lakini polisi kazi yake ni kulinda usalama, si ndio? Sio kuanzisha vurugu. Can you imagine yule jamaa alikuwa amevaa kale ka t-shirt ka pinki, anavamiwa na askari watano. Mtu mwenyewe ana mwili gani ule wa askari watano kuweza kupambana naye? Si ilikuwa hata askari wawili tu na kumtia pingu, kama mnaona kweli kwamba anahitaji kuwa restrained. Lakini wakaanza kurushiana ngumi, piga virungu, piga mateke, vitu vyote ambavyo vinakatazwa chini ya Police General Orders. Kwa hiyo ilikuwa ni clear case. Sasa nasikia uongozi wa TLS unafuatilia na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sasa sijajua wataamua nini. Lakini in my view ndio hii kesi ambayo sasa alivyosema Mwabukusi kwamba amekasirika sana. Kukasirika sana haitoshi. Inabidi action ifanyike. Na mimi siko hapa kusema nani alifanya kosa au nani alisababisha, ila nafikiri utaratibu wa sheria inabidi uchukue mkondo wake. Ili haya mambo tunakoona yanakoenda, hatutashangaa kwamba jaji naye akawa mtu wa kurushiwa ngumi huko mahakamani. Unaona? Lakini it is very unfortunate. Nilipokuwa Mwanza kulikuwa na kesi zinaitwa za ugaidi zilikuwa zinaendelea. Walikuwa wakija polisi mahakamani, wanakuja wanajazana na combat na nini. Nilikuwa nawaambia wakae kwenye perimeter ya mahakama. Wao wamejifunza kukimbia na kukamata. Wakae kwenye perimeter ya mahakama, sio wanasogelea kwenye jengo la mahakama. Hata nilipokuwa Tarime nikiendesha kesi, Si walikuwa wanasubiri kwamba mtuhumiwa kama ataachiwa under 91 sub article 1 wamkamate tena. Naambia nyie si mmejifunza CP, chuo cha polisi Moshi kukimbia, kaeni huko. Akitoka mkimbizane naye. Usinye mnaweka vitambi tu hapa, mkimbizane naye mpaka mumkamate, lakini sio hapa mahakamani kwangu. Vinginevyo huyu mtuhumiwa kama ataona anataka kukamatwa, atasogea kwenye benchi langu na nitamprotect. Unaona? Lakini nadhani hatuna uthubutu wa aina hiyo tena, na nadhani kilichokuwa kinafanyika, Mungu atuepushie mbali, inaonekana kabisa kuna some biasness kwenye hiyo action. Na nafikiri kwa maoni haya nitashauri hii clip yangu isirushwe mahali popote. Maana kuna ka tendency yako ka kurusha kurusha clip hapo. Mimi nilikuwa najibu swali kwenye, ila tunazidi kuexplore possibility. Si mnajua tena? Sababu kuna wakati fulani nilitoa tena nyingine hapo ikasambaa dunia nzima hapo, wakasema jaji sio afanya nini na mulio, ikawa shida. Lakini in my view ndio hiyo walikuwa wanasema prostituting the court premises. Yaani waliutia unajisi premise ya mahakama, mahali ambapo unajua ni kimbilio la watu kwenda kupata haki. Mpaka nikapata mawazo kwamba hivi mahakama sasa itabidi iwe na jeshi lake na yenyewe ya kuilinda mahakama. Manake kama jeshi la polisi haiwezi kulinda mahakama na maafisa wa mahakama, sababu nasikia akili. Lingine na washauri ndugu zangu, mkienda mahakamani vaeni majoho yenu ya kazi, chukueni na kitambulisho, tia shingoni. Wakikukaba sasa hawana kisingizio. Maana wanaweza wakasingizia kwamba tutajuaje kwamba wewe ni wakili. Tia joho lako, vaa kitambulisho chako, nenda with confidence mahakamani. You are an officer of the court. Na ndio maana niwape mfano, kuna wakati fulani mpaka jaji mkuu alikuja kupitisha sekula kuhusu mavazi. Mwaka 74 kulikuwa na shida sana ya provision za nyumbani hapa Tanzania. Jaji akaamka kaenda Kariakoo saa 4 asubuhi, kamata kwenye uzururaji. Na huyo jaji alikuwa Mhaya, nipiga hesabu. Alafu tunamjua alikuwa ndio jaji mkali kuliko wote mahakamani, lakini alikuwa mpole. Unajua ni kwa sababu gani? Mwisho alikuja kutuambia, if I argued, they couldn't know the difference between a fool and an intelligent person. Akawaambia wale afisa mgambo, mimi ni jaji. Wakaambia kila mmoja anajiteteaga hivi. Wakamchukua mpaka mahakama ya jiji iko pale karibu na St. Joseph. Wakamuingiza mahakamani. Wale watuhumiwa tena walimfunga. Unajua ile ya kufunga kaunda suti yake na wenzie, akaenda mkimya mkimya hivyo hivyo mpole. Hakimu alipomuona, watuhumiwa wenzie walishangaa. Hakimu akasimama juu badala ya watuhumiwa kusimama juu. Akasema, leo tunamtuhumiwa gani hapa? Hakimu akaahirisha kesi, akaambia naomba prosecutor uje na huyo mzee hapa, mje chambers. Akamwambia yule prosecutor, hujui kwamba huyu ni jaji? Akasema yeye anasema aliwaambia hivyo wale maaskari wa mgambo. Akamwomba msamaha, akamtolea mlango wa nyuma huko, akaondoka. Akaambia hakimu, sio na shida, mimi nilijua tu kama inaweza likatokea hili tatizo. Baada ya hapo Jaji Mkuu Samatta akapitisha sekula. Kwanza majaji kuzurura zurura bila ruksa, lakini vile vile muvae nguo zinazoeleweka kwamba ni za jaji. Jaji uvae tu suti hata kama kuna joto, hata kama unaangalia bustani yako, suti. Na jaji aliyetoa huu mfano Jaji Samatta. Mimi Jaji Samatta tangu namfahamu, ukimuona suti nyeusi, tai nyeusi, shati jeupe, mpaka amemaliza kazi mimi sijamuona amevaa kitu kingine. Are you following? Sasa hivi sasa ni shughuli.
Kwa hiyo appearance matters kwa sisi Afrika. Kwa hiyo mpaka uje ujiseme akili mimi ni nini, ngumi zishashuka. Na behavior yako inaweza kaeleza a lot. Mimi in my view yule alikuwa hana haja ya kushikana mashati na wale polisi. Unajua those guys akili yao inawatosha wenyewe tu. Angeamua ku withdraw alafu akaleta lalamiko rasmi badala ya vile vipigo ambavyo ameenda kupigiwa pale kama mbwa. Unaona? It is very unfortunate. Na hao hao waombe Mungu kwamba nao wasifanye makosa, kwa sababu ndio hao watakuja kuomba msaada wa kutetewa na hao hao mawakili ambao wanawapa shida. Lakini mimi anasema haya ni mambo ya mpito tu. Yatafika mahali yatatulia. Lakini si mnaona hiyo nguvu kubwa inayotumika. I'm surprised watu wenyewe wanaohusika wameshasema hatuingii kwenye uchaguzi. Sasa nguvu zote za nini? Si wamesema hatuingii kwenye uchaguzi. Sasa why using so much effort? Kwa hiyo ndio hiyo ambayo ni very unfortunate imetokea, lakini sidhani kama itarudia tena, na nadhani tunamsubiri rais wetu, huyo rais mwenye ara ndogo, atuambie kwamba wametoka Dodoma huko na kitu gani, ili tujue kama hatima itakuwaje. Lakini nafikiri pamoja na kwamba imetokea mahakamani, hao hao majaji waende wakatulinde sasa kama maafisa wa mahakama.
Asante sana Mheshimiwa Jaji mstaafu. Tupo nje ya muda and I'm trying to make sure tuna cover